Kwanza Zuchu hafiki kiwango cha Rita. Yaani katika mademu ambao Diamond amepita nao, ameondoka nao, sawa, ana trend nao. Yaani sikwambii uongo, hakuna demu mkali kama Rita.
Rita mkali.
Oya, Rita anachukua nafasi 100%.
Rose na wauma.
Rita. Sasa roho zinawauma, wanatengeneza mpaka manyimbo mengine ya majungu. Wewe unahitaji ndoa, sawa? Wewe unahitaji ndoa kama Zuchu, sawa? Juu kuwa mpole, sawa? Juu ya Rita wewe kuwa mpole, tulia, tulia.
Ndio.
Lakini vinginevyo ndoa utaikosa na hatuowi. Hatuowi. Zuchu hatuwezi kuoa Zuchu.
Hamwezi kuoa.
Tutaoa Zuchu wakati Rita yupo ambaye amesimama, yuko vizuri, amenyoka. Wewe waweke sambamba baina ya Rita na Zuchu. Waweke pamoja. Alafu unaambie nikachague. Nitamchagua yupi?
Kapita vitu vingi.
Ah, wewe simpite vitu vingi. Yaani sura, maumbile, shepu. Baba, sio poa. Yaani wewe babu Diamond, kwenye swala la kuoa inatakiwa uwe mchaguzi mmoja mkubwa sana, uwe design mmoja mkubwa sana kama unavyo design manyimbo yako yale. Sawa. Sasa wewe mwenyewe sasa kwenye swala la ndoa, Diamond, please, niko chini ya miguu yako, jipange, uchague kitu kizuri. Diamond, unajua hakuna mtu Rita anataka kumfikia nani? Anataka kumfikia nani? Yule wa Museveni Uganda, nani yule? Zara?
Zari.
Zari? Anataka kumfikia Zari yule.
We.
Yaani maonekano unataka kumfikia Zari. Sasa Diamond, jipange baba, sio mchezo. Sisi hatuwezi kuoa kwa kusukumwa. Sisi tunaoa kwa uchaguzi, kwa kudesign, kwa kuangalia tunavyotaka sisi.
Tunavyotaka sisi.
Sasa kama wanatunga mpaka manyimbo mengine ambayo ni ya kukusukuma wewe ili ukatangaze ndoa.
Unajizalilisha mama na mtoto.
Baba, yani inafikia stage wanajidhalilisha mama, baba na mama na mtoto, yani wanakutungia manyimbo ili mradi tu kwamba nani Rita kwamba anasumbua Rita, anataka kuchafua ndoa baina yeye na mwanae na nini, unaona?
Rita.
Sasa kitu kama hicho hata mama itakiwa atulize au mtulize mtoto, mwambie mwanangu tulia, kama ni ndoa kuja itakuja, hakuna shida. Sasa kwa staili hiyo hapo wanatuga mpaka manyimbo ya kutengeneza mazingira kwamba Diamond aoe leo ama aoe kesho. Hatuowi. Hivi ninavyokuambia.
Amekosa busara mama.
Busara hakuna. Sasa kama unafanya unajua busara inatakiwa ifanyikeje? Si unakuwa mtulivu?
Ndio.
Unakuwa mtulivu, ikija kheri sawa, ikija shari sawa. Umetulia.
Hatuwezi kuwa familia ya Kiswahili.
Sasa wewe utaoaje familia ya Kiswahili namna hiyo?
Wanaleta Uswahili mwingi.
Sasa Uswahili mwingi namna hiyo hatutaki sisi Uswahili. Sasa hivi dunia ishakuwa .com bwana. Uchukua kitu ambacho unajua kabisa kwamba hichi kitu nachochukua roho yangu inahitaji, roho yangu itafurahi, roho yangu itaenjoy.
Ndio.
Sasa wewe Zuchu na Rita, hivi unafikiri kwamba Zuchu anaweza kumfikia Rita? Hata kama tunasema kwamba tuzungumze ule ukweli uhalisia, yani kwa uzuri, kwa ubora, kwa shepo na kila kitu. Sijajua tabia zikoje. Lakini mimi naamini kabisa kwamba Rita na Zuchu, Diamond anawajua wote tabia zao.
Ndio.
Kwa sababu yuko nao sio leo.
Na yuko moto kwa Rita.
Sawa? Yuko nao Diamond, yuko nao Rita na Zuchu, yuko nao muda mrefu sana, ni miaka.
Ndio.
Sawa? Sasa yeah, of course 2019 mpaka leo ni miaka mingapi?
2019. Nyingi shehe.
Yaani ni kama vile anavyowasainisha wasanii wake Diamond, anakaga nao miaka mitatu, miaka minne mpaka mitano.
Diamond msiri.
Diamond ni mtu ana akili nyingi. Hakuna msanii ambaye ana akili nyingi, hakuna kijana ambaye ana akili nyingi kama Diamond. Huwezi kuwa na akili kama Diamond.
Ndio.
Diamond anaweza anafanya kheri nyingi, hakuna anayejua.
Ndio.
Na wewe anaweza kafanya jambo baya kwa sababu ni binadamu. Anaweza kafanya jambo baya, hakuna anayejua. Lakini mambo mazuri yote anayofanya Diamond huwa haropoki na wala huwa hawezi kuvujisha hata kidogo.
Ndio.
Hivi ninavyokuambia. Sasa kuna mtu alijua kama yuko na Rita? Si Rita tulimtambua, tulimjua.
Hapa.
Sasa kilichotokea ni nini? Tukaja tukajua kumbe Rita alikuwa ni jiko la Diamond ambalo lilikuwa kando, lilikuwa pembeni toka 99, 2009 mpaka leo ndo limeiva sasa.
Ndio limeiva hatari.
Sasa Zuchu kazi unayo. Wewe tunga nyimbo, toa nyimbo, kinachotakiwa Zuchu uwe mstahamilivu.
Uwe na subira kwa kitendo hichi sasa ulichokifanya.
Kwa kitendo hichi sasa.
Sasa hatuwezi kuoa wewe na mama.
Yeye na mamake.
Yaani wewe na mama mnafikia stage mna dance kwenye nyimbo ambayo mmemtungia Rita.
Rita.
Yaani kisa Rita akimbie. Rita hawezi kukimbia. Mimi namwombea dua njema Rita. Ikiwezekana kama vipi Diamond akamate jiko lile.
Hivyo.
Rita yuko ana vigezo vyote. Mimi naamini kama Diamond hawezi kuwa na mwanamke ambaye hana vigezo vyovyote. Yaani ni kwamba Diamond saizi Rita anaishi vizuri. Na muda sio mrefu Rita atapewa gari kali.
We.
Mimi hivi ninavyokuambia sasa hivi kwanza kulipiwa kodi, alafu kisha nyumba anayokaa Rita halipi kodi Diamond.
Sio kulipiwa kodi tu.
Ile ni nyumba ya Diamond.
We.
Akaambia kaa hapa nyumba bure, hiyo ni kama ya kwako. Hata kama jina lake kwenye dokumenti zake haisomi jina la Rita, linasoma jina la Diamond. Anakaa nyumba ya bure ile. Adaiwe kodi. Alipe kodi Diamond. Nyumba nazo ngapi Diamond? Ana nyumba zaidi ya 160. Sasa Rita atakaa nyumba, anakaa nyumba ya bure, hadaiwi. Adaiwa na nani?
Ndio kinachomuumiza Zuchu hicho.
Ndio kinachomuumiza Zuchu. Diamond hawezi kukupa pesa ya noti, lakini kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, baba wewe ndio utakimbia.
Zinasoma tu.
Zinasoma tu. Sasa zisome vipi?
Anaona zimesoma nyingi kwa Rita kuliko kwake.
Wewe hivyo hivyo. Sasa anahisi kwamba kwa sababu Diamond hana asili ya kukupa pesa kesh, anakupa miamala, anakusomesha kwenye miamala kama muamala unasomaje. Sasa Zuchu ndio maana kichwa kinamuuma. Anasema huyo huduma zote kwa Diamond atazipata na ataishi vizuri kwa Diamond. Kwa nini aishi vizuri wakati nafasi hiyo ni ya kwangu mimi mwenyewe, nahitaji mimi mwenyewe?
Kiangalia.
Sasa akiangalia sasa ndio inatakiwa, na namwambia kabisa kwamba inatakiwa awe na subira.
Kazidiwa kila kitu.
Amezidiwa kila kitu. Zuchu lazima kichwa kimuume.
Ndio.
Yaani kwa muonekano wa Rita jinsi ulivyo. Tuzungumze ule ukweli jamani. Yule dem ni mkali.
We.
Haki ya Mungu billahi sikwambii uongo. Yule dem Rita, Allahu akbar walillahi alhamd. Yule sasa Diamond amezungumza vile kwenye status kwa kuwafukuza watu wakae pembeni wasifuatilie habari hizo.
Licha Diamond kumkana kwenye status.
Lakini mimi naamini kabisa kwamba kwa vyovyote vile, sawa, kwa vyovyote vile Rita, please, nakuomba kuwa na subira kwa Diamond. Ndoa itatangazwa hapo. Ndoa kubwa, sio ndoa, ndoa ya Afrika Mashariki. Diamond hawezi kufanya ndoa ya kijinga.
Kamuoa Zuchu.
Akamoe Zuchu. Yaani wakati Uswahili mwingi yeye na mama.
Analeta Uswahili yeye na mamake.
Uswahili mwingi yeye na mama. Hiyo kitu hatutaki sisi. Tunataka utulivu, tunataka amani, tunataka subira. Uvumilivu uwepo. Yeah, of course. Ningekuja juu jambo zuri kwa sababu mimi naamini kabisa muda ni mrefu, muda ni mwingi, kinachoangaliwa ni tabia za mtu, kasoro za mtu, inaangaliwa yani mienendo ya mtu, then ni hayo tu. Ndio maana unaona Diamond anachelewa. Sio kwamba anachelewa kwa sababu gani, uwezo ni mkubwa aliokuwa nao, nafasi ni kubwa aliokuwa nayo, na nafasi yake sasa hivi inamruhusu kuoa. Muda umefika. Sasa mtu yoyote ambaye anaona kabisa kwamba nilikuwa na Diamond kwa muda mrefu, then natakiwa niwe na subira, niwe mvumilivu, niwe mwadilifu, nifanye vile Diamond anavyohitaji.
Ndio.
Full stop.
Ndio.
Sasa Rita ana nafasi kubwa. Rita alikuwa pembeni, hajulikani, hakuna anayemjua, hatumjui, hatumtambui. Sasa tumemtambua. Tutaacha jinsi alivyo Rita na muonekano wa Zuchu, tutaacha kumwambia Diamond chukua Rita huyo hapo tuondoke naye. Chukua Rita huyo hapo tuondoke naye. Zuchu weka pembeni kwanza, akae pembeni kwanza.
Atulie kwanza.
Baadaye sisi tuna nafasi ya kuoa wake wawili, watatu, wanne.
Wacha.
Sasa huyu Rita huyu awe the best, yani namba moja. Sawa, huyu Zuchu huyu kwa sababu tutamfikiria kwanza kwamba amekaaje, kasoro zake zikoje, tabia zake zikoje. Of course kwa baadaye tunaweza tukatangaza ndoa.
Mnaweza mkatangaza ndoa.
Yeah, of course sio sasa hivi. Sasa hivi ni kwa Rita, tunamwangalia Rita. Na Rita huduma zote atazipata bila matatizo. Yeah, of course.
Lakini Beka, kitu ambacho watu mlichomtoa akili Zuchu, ukimwangalia Rita, yeye alikuwa na rekodi kwa ajili ya Diamond. Na live zake alikuwa anaingia TikTok, anaingia kwa ajili ya Diamond. Sasa iwaje Zuchu na bado kabisa hajatamatika kwamba yeye ni mke halali wa Diamond Platnumz, hajaweka hiyo wazi. Yeye anapata nguvu na mamake kumsema. Hichi kitendo hebu elezea vizuri kwanza, kama WCB vile.
Na hiyo kitu sisi ndio inaturudisha nyuma. Hiyo kitu ndio inaturudisha nyuma. Sawa.
Siku zote tunaangalia mama anasindikiza ndoa itangazwe leo kesho, hata kama isitolewe mahali kubwa, itolewe ya kawaida, lakini ndoa iwepo ili mke awe rasmi kabisa. Sawa sawa, tulikuwa na nia hiyo, sawa, lakini kwa kasoro zilizotokea, kwa tabia zilizotokea baina ya mtoto na mama yake, tunaweka pembeni kwanza.
Wamesitisha.
Wamesitisha zoezi hilo. Hilo zoezi mimi naamini kabisa limesitishwa, tunasubiri kwanza after baadaye, kwa sababu huwezi kutunga nyimbo kwa sababu ya Rita, kwamba Rita ana force kuchukuliwa, Rita ana force msaada, Rita inaonekana kabisa anamuibia mwanangu mchumba wake, unaona?
Mdangaji mkubwa wa mjini
Eti mdangaji mkubwa mjini sijui na nini.
atamkomesha.
Sasa unadhani kwamba Rita kama angekuwa mdangaji kwa vyovyote vile Diamond asingekuwa naye? Yeah, of course. Diamond hawezi kuwa na mtu ambaye anarukaruka babu. Diamond ana akili nyingi, anajua mambo mengi, kapitia kwingi, anakutana na vingapi? Anakutana na mademu wangapi?
Wengi.
Anakutana na mademu wengi na wakali na wamesimama wamenyooka. Lakini kinachofanyika, sawa, anaangalia uadilifu, anaangalia tabia za mtu, sawa. Sasa Rita inaonekana kabisa kachukua nafasi hiyo kwa sababu tabia zake ziko vizuri, kasoro zake hasio za kivile, sawa. Sasa kitendo hicho ndo kina ni wife material, yeah, of course ni wife material.
Wife material in short.
Yani Rita ni wife material, yuko vizuri, ameiva, sawa. Sasa kwa kweli Zuchu ana kazi.
Zuchu ana kazi kubwa sana.
Yeah, of course ana kazi kubwa sana. Ana kazi kubwa mno.
Abakie kama mwanamuziki tu.
Yeah, tabaki kama msanii ambaye tumemsainisha pale Wasafi. Of course itapendeza sana. Na kama kitatokea kitu kingine ni baadaye, sio sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Sasa hivi akae pembeni kidogo. Yeah, of course.
Na Rita alivyokuwa mjanja anamuonyesha hadi message nimechati naye usiku huu.
Sasa yani
Yule jamaa noma yule.
yule Rita, kwa sababu Rita alikaa kimya kwa muda mrefu sana. Alikaa kimya kwa muda mrefu sana na alikuwa hana habari na kuhusu swala la kwamba azungumzie habari za Rita. Aliweka pembeni kabisa. Lakini kwa sababu Zuchu anajaribu kumpiga kona na kumfuatilia fuatilia, na yeye ndo anamdodosa kwa kitu kimoja kimoja tu. Sio kivile, Rita hayuko kivile. Ni mtu ambaye ni kama mkimya kimya. Sawa. Lakini akiona unamfuatafuata sana ndo anakutupia kamoja kamoja yani. Kama anapiga mkaa kidogo, anashindilia, anatulia.
Anapiga mkuki. Kidogo kama na kaza hivi.
Kama anakata vile. Yaani kama anakaza kweli. Na Rita inatakiwa kazi. Yaani kwenye zoezi hili la yeye na Diamond, of course afanye vizuri. Atengeneze CV nzuri. Mtihani wake utasainiwa vizuri.
Eti?
Yeah, mtihani wake utasainiwa vizuri kwa Diamond. Apambane kwenye kweli kwenye mtihani huu, kwenye masomo haya ni kama masomo. Sawa? Akifanya vizuri kwa Diamond ataishi vizuri na atakula vizuri, so next time ni ndoa. Wala haichukui muda mrefu. Kwa sababu Diamond sasa hivi nafasi anayo na mashehe wamemfuatilia kumwambia Diamond oa. Muda umefika. Acha kupoteza nafasi, acha kupoteza muda. Sasa kama watu wawili wako pale, basi itapendeza sana. Wa kwanza atasimama Rita, sawa. Wa pili baadaye anaweza kasimama Zuchu, lakini